Mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara hii leo, wananchi Young Africans dhidi ya watoza ushuru la waamuzi ambao watakwenda kusimamia sheria zote 17 za mchezo wa kandanda. KMC wako nyumbani kwa maana ya uwanja, lakini Young Africans ndio wenyeji kwenye mchezo huo leo, ikiwa tayari zimeshaingia kwenye dimba la KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam, Tanzania, kwa ajili ya kwenda kushuhudia ngarambe ya ligi pamoja na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania kuweza kuchambua mbivu na mbichi katika mchezo huo leo. Darueshi nyingi zaidi kikosini akionekana Djigui Diarra kwenye milingoti mitatu, Israel Patrick Mwenda pamoja na Zimbwe ni Prince Mpumelelo Dube pamoja na Pacome Zouzoua. Eneo la katikati Mohamed Doumbia akionekana kwenye milingoti mitatu, Hamis Athumani Yasin. Eneo la kushambulia akiwa anaonekana Darueshi anaonekana eneo la katikati Samson Kenny Ali Mwambungu pa kuchagua ni wapi ambapo anakwenda kuanza na wapi ambapo anafuatilia kwa ukaribu kwelikweli kile ambacho kitakuwa tuachia. Tutakuenzi na kukuenzi miaka dahari. Kipenga cha mwamuzi kimepulizwa, ni black ambayo imeashiria tunamuenzi na kumkumbuka moja kati ya senior directors wa Azam TV Ali Elia Mkongwe ambaye amepoteza maisha na jana tumempumzisha katika makazi yake ya milele. Mwenye enzi na ulimwengu wake aendelee kumpumzisha, nasi tutaendelea kumuenzi na kumkumbuka na kumwombea mazuri kweli kweli. Dakika zote 90, sauti ambayo utaisikia ikiwa na unguruma kwako ni ya mzee wa unyo unyo, kama ambavyo imekuwa ada. Niko hapa kwa minajili ya kuona nazisogeza taarifa zote muhimu kufikie. Dickson Job yuko na mali hivi sasa. Young Africans wamecheza michezo mitatu tu kwenye ligi kuu, huu ni mchezo wa wanne, wakishinda mabao matano, wao hawajafungwa hata goli moja. Na utakumbuka walicheza dhidi ya Pamba Jiji, dhidi ya Mbeya City na dhidi ya Mtibwa Sugar. Duke Abuya, Zimbwe Junior anatambaliza marashi pembeni kule sasa. Pacome Zouzoua anatambuka msitu wa walinzi ule. Prince Dube Mpumelelo yuko na mali hivi sasa. Doumbia bado yuko na mali tena, piga pasi moja Hasanati ndani. Pacome anaupaza mpira ule juu ya lango. Pacome Peodoh Zouzoua alikwenda kucheza mpira ule, lakini ulikwenda nje moja kwa moja na unakuwa ni mpira wa faida. Hamis Yasin na Thumani atakwenda kuanza mali kwa faida ya watoza ushuru manispaa ya Kinondoni. Walitengeneza mpango Young Africans na uliguswa mpira ule, sasa umekwenda nje. Mwamuzi ameamuru kwamba ni mpira wa kona ule, kona ya Max Mpia Nzengeli anaweka kona fupi ile sasa. Doumbia jaza ndani, unachezwa na utosi, unaondoshwa kwenye eneo la hatari, bado hajaondoka sawa sawa. Wanakaa vyema tena, kijaribu kuondoka lakini anakataa vyema sana. Mwamuzi anasema ni madhambi yamefanyika yale. Max Mpia Nzengeli akifanyiwa madhambi na Rashid Mohamed Chambo, nyota wa zamani wa Mangush Coastal Union pamoja na Dodoma Jiji. Zimbwe anaiacha mali kwa Pacome Zouzoua, yuko na mali bado, ananyunyiza mpira mzuri ndani. Hamis Athumani Yasin wa kwanza, nyota anayekipiga kwa mkopo akitokea kwa matajiri wa jiji la Dar es Salaam, timu ya Azam FC. Yuko hapa kwa mkopo, ameutoa mpira ule nje baada ya mchecheto ule, na sasa utakuwa ni mpira wa kona. Dakika chache tu zilizopita tumeshuhudia kona na Young Africans wanapata tena kona nyingine hivi sasa. Mambo yana mamboye kama wasemavyo Waswahili, tuone kona hii itakwenda kuzaa nini. Mwamuzi anasema kona ichezwe, imemiminwa ndani kule, anakaa vyema tena stopa kwenda kucheza mpira ule na kuondosha kona ndugu ile. Hii inakuwa ni kona ya pili kwa sasa, lakini kona ya tatu ya mchezo Young Africans wanakwenda kuicheza. Max Mpia Nzengeli ndiye ambaye yuko nyuma ya mpira wa kona ule. Imeanza fupi, Pacome bado yuko na mali, inachezwa kwa Max Mpia Nzengeli, anamimina ndani kule sasa, unachezwa na kichwa, unaondoshwa na unamba ambao ule mpira unakwenda nje sasa, unakuwa ni mpira wa faida tena.
Bado ni kimuhemuhe, kuna heka heka ambayo inaonekana ikielekea kwenye lango la Kino Boys. Namna ambavyo Young Africans wanalisakama lango kama vile majasusi wakisaka taarifa za siri. Mpira ule sasa umekwenda nje na unakuwa ni mpira wa faida tena. Wanakwenda kurusha watoza ushuru manispaa ya Kinondoni, timu ya KMC. Wenyewe wanapenda kujiita Kino Boys. Samson Nicodemus Mwaituka anarusha mpira ule sasa umekwenda nje na unakuwa ni mpira wa faida tena. Ezra Patrick Mwenda anasukuma nyumbani kule. Bakari Nondo Mwamnyeto akicheza na Dickson Nixon Job anaweka mpira upande wa pili kwa Zimbwe Junior, nyota wa zamani wa timu ya Simba na Kagera Sugar ya kule Kaitaba. Inasukumwa na kucheza Bakari Nondo Mwamnyeto, imepozwa utamu ile. Bakari Nondo Mwamnyeto bado yuko na mali, kijaribu kupambana Zimbwe, pasi moja hasanati ya ndani ile, wanakataliwa vyema kwenda kuondosha mazonge na mauzauza yale. Amekula mtama, mwamuzi ameona na anasema ni mpira wa madhambi. Watanufaika watoza ushuru manispaa ya Kinondoni. KMC, ukitazama kwenye msimamo wa ligi kuu utawaona wako nafasi ya 16 baada ya michezo mitano. Huu ni mchezo wa sita, wameshinda mara moja tu, hakuna draw. Wamekubali kufungwa mara 4, pointi zao 3 kibindoni ndizo ambazo anajivunia nazo Masio Maximo, kocha mkuu wa kikosi hiki cha watoza ushuru manispaa ya Kinondoni. Young Africans michezo mitatu, nafasi ya 5 kwenye msimamo, ushindi mara 2, draw mara moja na hawajafungwa hata mchezo mmoja. Dickson Job anatambaliza mali anakocheza Bakari Nondo Mwamnyeto, wapi anaweka mali ile, anasukuma kwa Duke Abuya, imetoka Tanzania imekwenda Kenya, moja kwa moja kwa Zimbwe Junior. Duke Abuya, nyota wa zamani wa Singida Black Stars, tia kwenye pakacha ile, imekubali utamu. Ezra Dumbia, Bakari Nondo Mwamnyeto katikati ya mduara, Duke Abuya anachanja mpira mrefu mbele kule juu sasa, Max Mpia Nzengeli, 1 2 3, Max hii hapa, shuti ambalo halikujaa sawa sawa, linakwenda moja kwa moja kwenye himaya ya mlinda lango Hamis Yasin Athumani. Walitengeneza mpango, ikafika ile kwa Dumbia, nyota raia wa Ivory Coast, ametamba zaidi kule Jamhuri ya Czech, lakini sivyo bahati, mpira ule ulikwenda ukaishia kwenye himaya ya mlinda lango. Ni mpira wa ikabu ule sasa anakwenda kucheza Kino Boys, kijaribu kucheza na Kenny Ali Mwambungu. Redemptus bado anapambana tena, Kenny Ali inasukuma pembeni kule sasa, pasi moja ya kubembeleza Rashid Mohamed Chambo. Chambo na mali anampunguza bado Rashid Chambo, huyo anakuja anawekwa chini, mwamuzi anasema uchezwe mpira, hakuna madhambi yale, na amefoka akigeuza kinywa chake kuwa karakana ya maneno, lakini mwamuzi anamwambia cheza mpira, ndio jukumu lako, kutafsiri sheria tuachie sisi. Cheza uzuri kweli kweli. Djigui Diarra ameitambaliza kwa Dickson Job, big brain defender. Pacome Zouzoua, 1 2 3, Pacome Zouzoua anaweka ndani kule, nakataliwa vyema, mpira unakwenda nje ule sasa, na utakuwa ni mpira wa faida, watanufaika tena wananchi. Kona nyingine hii baada ya kuchezwa mpira ule na Samson Nicodemus Mwaituka, nyota wa zamani wa maafande wa jeshi la magereza Tanzania Prisons, ndiye aliugusa mpira ule mara ya mwisho. Kona ya nne hii imejazwa ndani tena kule sasa, kichwa cha Bakari Nondo Mwamnyeto hakikutazama vyema lango na mpira ule umekwenda nje. Captain Becker anakwenda kuutenga mpira ule sasa, mlinda lango Hamis Yasin Athumani chanja mpira mrefu mbele kule juu, Darweshi Saliboko, Kenny Ali Mwambungu kijaribu kupambana tena, Redemptus Musa, Kenny Ali anaiacha kwa Chambo Rashid Mohamed.
Pasi moja ya kupenyeza na kataa Pacome Zouzoua anasukuma mpira mrefu upande wa pili. Offen Chikola kipambana kweli kweli. Israel Patrick Mwenda cheza na Dube Prince moja kwa moja kwenye himaya ya mlinda lango Khamis Yasin Athumani kijaribu kuondoka tena. Redemptus anaweka mali kwa Samson Nicodemus, imedhibitiwa Saliboko, lakini tayari mwamuzi anasema ni madhambi amefanyika yale. Aliyefanya madhambi ni Samson Nicodemus Mwaituka akifanya madhambi kwa Israel Patrick Mwenda. Ni dhahiri kwamba alikwenda kucheza mpira ule pasi na kutazama usalama wa mwenzake.